Donc, jambo, unaitwa nani?
Sijambo. Mi naita kima nani, naita Chubwa.
Chubwa.
Mm.
Nyuma yako kuko watoto tatu, ni banani yako?
Hawa ni watoto ya kakaangu.
Ndio unabalea.
E, mi njo mi nawachungaga.
Inakuwa miezi ngapi unabalea?
Tangia pale pa vita kule Sange, kule Maluvunge Sange, njo niko nabo, walikiana kimbia huko.
Problem mama naendelea ya hapa na afya magonjwa mengine.
Taendelea magonjwa tu iko ya mingi kwa abo bopeke iko wagonjwa hivi mpaka hivi. Hata na mishangazi yabo niko mzaifu, si bananiona tu kufoto.
Wewe unafanya kazi gani?
Mie na tafuta makotiko vile vya kinju vya mai njo mi naujisha.
En fait, tunataka tujue kwanza sasa hivi unalea watoto wangapi wa kakako hapa?
Nalea watoto watano.
Wa kakako.
Ndio.
En fait, leo atukia vide tulikuwa hapa kwa kuwasaidia watoto ambao waliachwa na mikono yako kuwalea. Tulikia na mtai ya farini ndio kupika mandazi, mafuta, sukari, sucre vanille, nani bicarbonate, chapa mandazi na nani na revire. Eske kwanza tuambie kwanza nini ambao unaweza ambia mtu mwenye anawasaidia hivi vitu?
Ndio napiga merci kwa juu mi naona farine, naona mafuta ya oki, levire, sukari, chapandazi na vinginevyo. Napiga merci sana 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 sana. Lakini niko na ule wengine umoja iko na homa sai kwa sai iko na homa. Maana nakosa pesa za kwenda kuwatunzisha, hakuna hata franka niko nazo. Sa naomba mnisaidie, mnisaidie nimbebe ule kwa mganga. Sasa ule ndio ajabu. Iko magonjwa hatari sana. Umo nimbebe kwa hospitali nionane hata na daktari. Sana sema kwa haraka basi wanisaidie kwa hiyo inakuwa siku mingi iko nayo. Sasa hivi inakuwa tabani hata damu hivi inakauka.
Pole sana. Donc babembe wasemaka babembe mwenye anakupatia anajua nakufundisha. Hii tunakupatia hapa ni kufundisha kazi ya mikono. Nini ambao unaweza ambia mtu ambaye anakupatia mtai kuhusu kulinda imani ambayo anakupatia? Je, kuna imani kwamba kesho utafika mbali naye mtai?
Ndio napiga tu merci aendelee kuniongezea.
Ndio.
Kwa juu naona nishaona nafurahia na sisi tu kuendelesha tu na kwa kunisaidia. Asichoke tu aendeleshe kuni.
Donc tukifika hapa kesho tutakuta mtai inaendelea.
Ndiyo tutakutanisha mtaa inaendelea kwa gisi ya kupanga akili na kwa kuchuruza itakuwa ishaendelea na kisha ingine waniongezee.
Jambo dada. Unaitwa nani?
Gislaine.
Wewe ni dada wa kwanza wa familia ama ni wa pili?
Wa kwanza.
Unaendelea, mbona sio mnyonge sana?
Sikia tu kichwa pamoja na uregevu ya mwili.
Kwa tulikia leo kuangalia mradi kuangalia kisa kuwasaidia, lakini tulikiona kidogo ambao unaiona pale. Eske unaona kweli kabisa hii kazi utaweza kuifanya? Sababu mere naona yashazeeka na hii kazi haiwezi. Eske wewe unaona utaweza kufanya kazi?
Ndaweza ili tuone kama tutasukuma nayo mbele.
Na kutokea mtu mwingine ambaye sasa hivi kwa tuangalia anataka kuwasaidia, unataka kuwasaidia nini?
Naona tunapaswa tusaidia pesa na vingine vyote tu tuone tutaishi ku miaka yenye itakuya.
Pesa kufanyia nini?
Patie pesa, chakula na vingine tu.
Lakini unasoma kwa wewe.
Hapana,
Bon, unajua nini?
hakuna makuta.
Eske mtu asema ajitolee kusomesha unaweza soma?
Ndio.
Sasa ufet kaka yako anaendelea, kaka yako mwenyewe.
Ni hivyo hivyo kisi unamwona ni kugonjwa tu.
Na huyu mtu mwenyewe apatie msaada ya kuanza hii maisha, unaweza mwambia nini?
Mungu ambariki apate vingine tena na asante sana.
Kaka, habari? Lambro.
Nzuri.
Uko poa?
Wapi?
Mwili endelea mdogo wangu.
Tafuta tu homa na malaria na kupungukiwa damu.
Pole sana. Sasa miaka ngapi unakuwa unasumbuliwa na magonjwa?
Sijui.
Miaka mingi sana.
Eh,
Depuko ushaifika hospitali?
nishafika.
Basha kutunza?
Washanitunza.
Anakutunza jua nini sasa?
Washanitunza.
Ikashindikana ama au ulikosa franc kulipa kwa hospitali?
Ilishindikana.
Unasomaka we ama ausome juu mko mkonje?
Nilikuwa nasoma nikaacha juu ya magonjwa.
Kwa wagonjwa.
Ndio.
En fait, maki mtu anataka kusaidia kusomesha aache kwanza kutunzishe kwanza, sivyo?
Ndio.
Huyu mtu mwenye anawasaidia mtai ya kwanza mu maisha, sababu kwetu wanasemaga hivi, mwenye anakupatia anazidia mwenye anakufundisha. Huyu hapa anakufundisha kazi ya mikono. Unaweza ambia nini dada yako mwenye atavijere? Unaweza ambia nini huyo mwenye aliwasaidia hii msaada kidogo?
Ndamwambia tu shukurani kwake na asante kwake.
Kwa tuko Uvira, tulikuja kusaidia hii familia ambayo ilikimbia vita kutoka Sange mpaka hapa na kupokelewa na mashangazi yao hapa. Kwa hiyo tulikuwa na msaada kidogo ambao kutoka ndugu yetu. Tunaomba mtu ambaye yuko sasa hivi anatuangalia, ukiwa na kidogo ambao unaweza kusaidia ndugu yetu, unaweza kuwasaidia. Mama, tuliona hatutabaachia tu nani bila kupatia gisi ya vingine. Tulikuwa na hii envelope kidogo ya kupatia. Basi tuambie neno la mwisho kwa hiyo kidogo ambacho tunawachia sasa hivi.
Merci sana, napiga merci sana. Mungu awasaidie na wazidishie, muongezewe tena wengine mtutumie, hata chakula, mchele, bunga na maragi hivi watoto viko njala, mpaka tukoroge bunje tukunywe, nende natafuta machupa ututumie tu zingine tuzidishie. Kina tuletea mchele ndio tunataka na bunga pembeni na mafuta na maragi tena. Basi merci basi. Kwa kesho basi tuone basi ile mchele na maragi na mafuta.
Tunashukuru sana ndugu yangu kwa kidogo ambayo unaitoa leo. Sio kidogo sababu ni kubwa. Kwa ambaye sasa hivi anatuangalia Kibenge TV, ukiwa na 10,000 francs, 500 francs, tukusaidie tuokoe familia. Ni baba yao yuko mfuru kapigania nchi. Kila mtu asipigania nchi, lakini wewe ukisaidia hii familia ni kama unapigania nchi. Ukiwa na habari yote ambayo unaweza kusaidia, kuna namba ambayo iko hapa chini, ipigie simu. Asante.